Kocha wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ameuomba uongozi wa klabu hiyo kuondoka mwishoni mwa msimu huu kutokana na sababu za kifamilia. Lakini pia malengo yake ni kubeba ubingwa wa klabu bingwa Afrika, kitu ambacho amesema hakioni, na pia ligi yetu ya Tanzania anaona kama haiwezi kumpa thamani kama alivyotoka huko kwenye ligi ya Algeria. Sasa taarifa zinasema kwamba kuna matatizo mawili ambayo yanafanya Benchikha aondoke, ndio maana akatoa sababu ya kwamba ana matatizo ya kifamilia. Lakini shida kubwa ya kwanza kwa coach Benchikha ni uongozi wa Simba Sports Club ambao umeshindwa kumtimizia matakwa anayoyataka. Hapa namaanisha kwamba dirisha dogo aliahidiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwahitaji, huenda angesajiliwa hata mmoja, lakini mwisho wa siku aliletewa wachezaji wawili ambao ni Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Koublan, ambao hamna hata mmoja ambaye amefika hata robo ya kile ambacho alikuwa anakihitaji kocha Benchikha. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo inamfanya Benchikha aombe uongozi wa Simba umruhusu aweze kuondoka. Lakini sababu ya pili ni wachezaji kutokufanya kile ambacho huwa anawaagiza. Benchikha amesema amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha basi zile mbinu zake za kimchezo anazipandikiza kwa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi na zinafika vilivyo, yani mbinu zina deliver vizuri kabisa kwa wachezaji. Lakini shida inakuja kwamba inapofika kwenye mechi husika, Simba imekuwa kama inasuasua hivi, wachezaji hawampi kile kitu ambacho kocha alikuwa anastahili. Na ndio maana kwenye mojawapo ya mchezo wa Ligi Kuu Bara, baada ya mechi kuisha, Benchikha alikaa takriban kama dakika 10 mpaka 20 mwenyewe uwanjani akitafakari. Lakini pia kuna muda wakati mchezo ulikuwa unaendelea, yani ni kama kocha ambaye alikuwa anarusha mikono anaangalia, yani ni kama mtu ambaye alikuwa anajiuliza mbona mimi sikumfundisha huyu mtu namna hii, yani kama anagusa, kuna muda anagusa kichwa kwamba mchezaji atumie akili. Hiki ndio kitu ambacho kimefanya sasa Benchikha baada ya kuona mambo yote haya hayaendi na vitu haviwezekani, ameomba basi uongozi wa Simba umruhusu aweze kuondoka klabuni hapo. Lakini kama ametudharau hivi, amesema kwamba haoni kama ligi yetu inaweza kumpa thamani kwa sababu anaamini ligi yetu ni ndogo na vile vile si ya ushindani kama kule alipotoka.